Mmeshiriki mpaka Chato na tunajua mzee wetu na nyinyi mlikuwa mnashiriki kwenye kampeni zake na baadhi ya shughuli zake. Mna lipi la kumwelezea? Tukianza na Wema.
Siwezi kusema mengi, lakini one thing I can say is kwamba tutamkumbuka tu kwa yale mazuri ambayo amefanya, na to us he is a legend. Kwa Watanzania wote he is a legend.
Yeah.
Na ameacha legacy kubwa na ataendelea kuishi katika mioyo yetu mpaka mwisho.
Sana. Yeah.
Yeah, so that is all we can say, kwa sababu yameongelewa mambo mengi, watu wengi wamemsifia kwa kazi yake.
Yeah.
Ametusaidia wengi kujitambua, kuwa wachapakazi, kufanya kazi kwa bidii. Yani kwenye ile motto yake ya hapa kazi tu kaifanyia, kaitendea kweli haki. Na we are going to live by his name na tutaendelea kumkumbuka as long as we live. Yeah.
Sina mengi kwa sababu Wema ameongea kila kitu, lakini Magufuli ni ukimwona ni rais ambaye watu wengi walikuwa labda wengine wanaongea negative and whatever, lakini hata kupitia tu kifo chake tumeweza kugundua vitu vingi. Ametufunza vingi, ametutengenezea vitu vingi sana kwa kipindi cha muda mfupi. Tulikuwa tunamuhitaji zaidi, lakini at the end of the day Mungu alimpenda zaidi, lakini Mwana Magufuli alikuwa ni jembe, jembe sana sana. Ni rais ambaye sitaacha kumuongelea hata mbeleni nitakapojaliwa kuwa na kizazi changu, basi nitawapa sifa kwamba tulikuwaga na rais akaitwa Magufuli na alifanya kazi yake kiufanisi zaidi ya.
Wema, utamuenzi vipi kulingana na hayo ambayo ameyafanya?
Nitamwenzi kwa kuchapa kazi. That's what I am going to do. Yani nitamwenzi kwa kuchapa kazi, kwa kuwork so hard, kwa sababu through him nimeweza kweli hata na mimi pia kuchapa kazi haswa. Kwa hiyo nitaendelea kufanya hivyo mpaka kufa kwangu.
Lulu Diva, mmekutana hapa, mmekuja pamoja?
Tulikuwa tunatakiwa kuja pamoja, lakini mimi nilitangulia, she came after.
Okay, lakini wa ushikaji wenu mnawezaje mkauelezeaje? Maana baada ya hapa picha nazo zitatoka nyingi.
We are best friends. Yeah, sana.